Mtazamaji unayetufuatilia katika kipindi cha lesoni juma hili, karibu katika siku ya leo ambayo ni siku ya Jumatano. Kichwa cha somo kinasema kumtambua mnyama sehemu ya pili. Katika siku ya jana tuliona kichwa hiki hiki cha somo kinachosema kumtambua mnyama sehemu ya kwanza. Kabla tujafika mbali sana, nikaribishe katika ombi la ufunguzi. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako, tunakwenda kuyajifunza maandiko yako, tusaidie, ni katika jina la Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Katika siku ya jana, mtazamaji wetu, labda tukukumbushe tu mambo machache. Tulijifunza namna ya kumtambua mnyama sehemu ya kwanza. Tukajifunza nini maana ya huyu mnyama. Tukaona ya kuwa mnyama huyu, kama unakumbuka vizuri, wazungumzaji walisema sio mtu, yani sio mtu personally, individually, lakini tukagundua kwamba mnyama huyu ni taasisi au shirika la kidini ambalo kwa ufupi linatumia mamlaka ya kiwanadamu au linaweka maneno ya kiwanadamu mbadala wa neno halisi ya kweli ya neno la Mungu. Katika somo hili, pambano linalokaribia, pambano linalokaribia, kwa ufupi ni kitu ambacho tunakitegemea hivi karibuni, ndo tunavyojifunza katika wiki nzima. Somo la 11, pambano linalokaribia. Tumekuwa tukijifunza sana juu ya pambano kuu, lesoni hii ya robo ya pili juu ya pambano kuu, na tukaona pambano hili kuu lio katika ibada halisi ya Mungu, lakini ibada halisi ya Mungu ambayo imejengwa katika amri zake na utii wa amri zake. Kwa pambano linalokaribia, ina maana ni kitu ambacho hivi karibuni kitakuja kuwa implemented, yani kitu ambacho kitalazimisha sasa huyu mnyama act upon hivi vitu ambavyo tunakwenda kujifunza. Fungu linasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa mwandishi anazidi kutukumbusha kwamba mzizi na ulinzi wa Mkristo katika hali yake ya kuenenda ni katika ile kweli ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunamjifunza huyu mnyama ili tu kuwa alerted kwamba wewe kama Mkristo unapaswa kumfahamu Mungu kweli kweli na kuzijua sheria zake, maana mnyama anakuja na mambo mengine ya kiwanadamu na anaachana na kweli ya Mungu. Katika siku ya jana, kama unakumbuka, tulijifunza anatokea wapi, tukaona anatokea baharini, lakini pia tulijifunza namna gani amekuja na mamlaka akitaka kuabudiwa kama Mungu mwenyewe, lakini pia akionyesha kwamba ana uwezo wa kusamehe dhambi. Kwa ufupi, kuishia tu katika sehemu hapo jana, tukaconclude ya kwamba huyu mnyama basi ni taasisi au ni shirika la kidini ambalo ni la Roman Catholic pekee ambalo ndo linalotoa hizi huduma, kwamba Papa wanamchukulia kama mwakilishi wa Mungu duniani, lakini pia tunagundua kwamba anakuwa na uwezo wa kusamehe dhambi akiwaaminisha wote wanaomfuata, yani followers wake wanakuwa wanaamini kwamba kupitia kwake wanapata uwezo wa kusamehewa dhambi. Basi haya yote yametajwa katika Biblia kama makufuru ambayo huyu mnyama anakuja anayanena na kutoka kwa joka ambaye anampatia nguvu na mamlaka. Basi hiyo ndo part ambayo tuliishia katika siku ya jana. Na katika siku ya leo ya Jumatano, kumtambua mnyama sehemu ya pili, tutakwenda kujifunza sehemu ndogo tu ya kuzidi kupata evidence namna gani huyu mnyama, je, kweli ni hiyo taasisi ya kidini, kipindi ambacho walipewa muda na joka kufanya na kuimplement kazi yake hapa duniani. Ni wakati ambao ulikwisha kupita, lakini kila somo kinasema pambano lililokaribia. Historia ina tabia ya kujirudia. Kwa hiyo tunakoelekea ni kitu ambacho kitakuja kitokee. Kitatokeaje mimi na wewe hatufahamu, lakini haya yote tunayosoma ni kama maandalizi. Basi tega sikio upate kusikiliza kwa ufasaha zaidi, uweze kujifunza kwa uzaidi juu ya mnyama na yote yanayohusiana naye na namna gani atakuja implement kazi zake hapa hivi duniani. Ni kama ambavyo ni kama amekwisha kuanza kuziimplement. Katika kitabu cha Ufunuo 13, Ufunuo 13 fungu la 5, naomba nikusomee mtazamaji wetu. Ufunuo 13 fungu la 5 anasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Kwa hiyo hapa tunaona anapewa kinywa na yule joka ambaye tumesema ndo anayempatia nguvu cha kunena makufuru, lakini pia anapewa muda, yani interval time ya yeye kufanya kazi yake. Sasa tujaribu ku relate. Je, kipindi cha nyuma kweli hichi kitu kilifanyika? Na je, ni kwa huu muda halisi hapa tunajifunza katika miezi 42? Ndugu Julius, karibu tuambie machache katika ufafanuzi wa muda huu wa kazi wa mnyama huyu.
Naam. Asante sana mwenyekiti. Kwanza tumeangalia jana kuhusu makufuru ambayo hii taasisi ya Kanisa Katoliki, yani taasisi ya au niseme cheo cha Papa inabeba, lakini tuzungumzie kidogo kuhusu miezi 42.
Kwanza jana tuliangalia habari za Ufunuo 13 aya ya kwanza na ya pili, tulivyoona kwamba joka atampa mamlaka yule mnyama ambayo tunamzungumzia sasa. Na jana tuliona kwamba joka aliwakilisha shetani kupitia serikali ya kipagani ya Rumi na ilitoa mamlaka kwa papa. Sasa tunaweza tukasoma nukuu moja kutoka katika kitabu cha Leviathan cha kilichoandikwa mwaka 1996 na kipo New York, Oxford University Press. Naomba ndugu tusomee.
Inasema upapa si kingine ila mzimu wa milki ya Rumi iliyokufa iliyovaa taji ya kuketi juu ya kaburi lake.
Hao wanahistoria au niseme ni chuo ambacho sio cha kidini, lakini kinaandika kwamba upapa ni kama mzimu uliobeba, ni kama mzimu wa serikali ya Rumi.
Milki ya Rumi.
Lakini pia kuna nukuu nyingine inayohusu pia upapa. Naomba uisome hapa, imeandikwa na Roy Edwin. Hapo, naomba uisome hapo.
Inasema Konstantino alitoa nafasi kwa askofu wa Rumi kujiinua juu ya wanadamu wote duniani na juu ya Mungu wa mbinguni.
Okay, sasa hawa waandishi wawili wa kihistoria wametuambia kwamba upapa ulipewa nguvu na mamlaka ya kanisa, ulipewa nguvu zamani, ulipewa nguvu na mamlaka ya Rumi ya kipagani. Sasa tukiangalia kwa historia, tangu upapa ulipata nguvu tangu mwaka wa 538 ambapo ndipo ulipata nguvu, miezi 42 inakuja kutimia mwaka 1798. Unaweza ukajiuliza kwa nini miezi 42? Kama tulivyojifunza kwenye somo la 4, tulijifunza kwamba siku kiunabii inawakilisha mwaka, na hivyo miezi 42 yenye siku 1290 ni sawa na miaka ya 1260, inawakilisha miaka 1260 halisi ya kiunabii. Sasa tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798 upapa ulikuwa na nguvu sana katika historia, na tunasoma kwamba kabla ya upapa kupata nguvu hapa kuna mamlaka ambazo zilianguka, alafu mamlaka tatu za Rumi zilianguka, alafu zingine zilizobaki zikampa papa mamlaka yote, na hivyo akatawala akiwa na nguvu zote. Na ilipofika mwaka 1798 kuna kiongozi mmoja ni jenerali wa Napoleon ambaye alikuwa ni mfalme wa Ufaransa, alikwenda Vatican akamteka papa na akampeleka uhamishoni. Likatimia lile fungu la Ufunuo 13 aya 10. Unaweza ukanisomea mwenyekiti?
Aya ya 10 anasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Amina. Sasa kwa kweli watakatifu walisubiri kwa wakati wote wa utawala wa papa miaka 1260. Papa aliwateka, aliwaua na walipelekwa uhamishoni wengine hivyo, lakini baada tu ya kipindi cha utawala wake, yaani miezi 42 sawasawa na unabii huu, basi yale ambayo aliyafanya yakatimia pia kwake kama unabii unavyosema. Nashukuru mwenyekiti.
Yeah, asante sana ndugu Julius. Mtazamaji unayetufuatilia, kwa mujibu wa tunavyozidi kuijifunza Biblia, tumeona sifa nyingine ambayo tunaona anapewa uwezo wa kuifanya kazi yake kwa miezi 42. Na miezi 42 tumeona imeanza mwaka 538 ya kufikia mwaka 1798, ambao katika hali ya kawaida katika historia ya ulimwengu, historia ya dunia, ni kipindi tu ambacho kinaonyesha Tawala pekee ambayo ilikuwa inatawala ilikuwa ni taasisi ya ushirika hili la kidini. Kwa hiyo hichi ni kithibitisho pekee na kingine ambacho kinazidi kutuambia namna gani huyu mnyama ni shirika na ni taasisi ya kidini ambayo tunaifahamu kama Roman Catholic. Habari gani katika siku hizi za leo, ndugu Brian? Kuna fungu linatuambia hapa hivi, dunia yote ikamstaajabia mnyama. Habari gani katika siku ya leo? Wanaitem vipi hii taasisi?
Asante mwenyekiti. Tunapoangalia katika siku za leo na hivi karibuni, tunapomzungumzia Papa au tunapozungumzia taasisi nzima ya Kanisa Katoliki, tukimzungumzia Papa specifically, tunaangalia hata watu mashuhuri duniani leo hii wanaenda kwake kumpa heshima yake kama kiongozi mkuu wa dini. Unajua ni swala la kushangaza kidogo tunapofikiria kwa mfano nchi za Kiarabu au nchi za ambapo dini ya Kiislamu imekita, ni vigumu sana kupeleka dini ya Kikristo. Lakini pamoja na hayo yote, Papa anapoenda kuwatembelea, nadhani tumeshaona misafara ambayo anaenda kuifanya, kwa mfano nchi, kwa mfano Iran, anapokelewa kwa shangwe na watu wengi, pamoja na kwamba ni kiongozi wa dini ya Kikristo. Hii ni mojawapo tu ya sababu ambayo inaweza ikatusaidia kuona kwamba Biblia inapozungumzia dunia nzima ikamstaajabia, hata wale ambao ni dini kinzani bado wanakubali mamlaka yake. Na wanapokubali mamlaka yake, dunia leo hii inamtambua Papa kama kiongozi mkubwa wa kimaadili. Unajua ni kitu cha ambacho nadhani watu wengi hatujakitilia maanani sana, lakini tukimwangalia Papa anabeba sifa mbili. Anabeba sifa la kama kiongozi wa dini, lakini pia kiongozi wa serikali. Na kama tunalielewa hili, ni kiongozi wa serikali pekee ambaye ni rais wa nchi ambaye akienda katika nchi nyingine anapigiwa mizinga 21. Lakini Papa kutokana na kwamba anabeba sifa ya kiongozi wa serikali pia, anapotembelea nchi nyingine yoyote anapigiwa mizinga 21, ikionyesha kwamba ana kofia hiyo mbili. Ana kofia ya sehemu ya dini na ana kofia ya sehemu ya serikali. Na ndio maana tunakuja kukutana na mojawapo ya nukuu hapa. Katika siku za mwisho, huyu ambaye tunamzungumzia kama mnyama, tukumbuke, yani naomba hata mpenzi mtazamaji, tunapoangalia somo hili tuelewe jambo moja. Tunapozungumzia swala hili, tunazungumzia taasisi kuchukua sehemu hiyo. Hatumzungumzii Mkristo mmoja mmoja ndani ya kanisa Katoliki. Kuna nukuu hii hapa ambayo ni inatoka kwenye hotuba ya Papa Benedict ambaye alitoa tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2012, inasema Jumapili ni siku ya Bwana na ya wanaume na wanawake, siku ambayo kila mtu anapaswa kuwa huru kwa familia na huru kwa Mungu. Katika kutetea Jumapili tunatetea uhuru wa binadamu. Tunagundua kwamba huyu mnyama ambaye anatambulika kama taasisi ya upapa anapozungumza kwamba Jumapili ni siku takatifu na ni siku ya Bwana, tunakuja kuelewa kwamba mwisho wa siku atatumia mamlaka yake kuja kulazimisha watu kuipokea ibada ya Jumapili kama siku ambayo amesema ni uhuru, inasimamia uhuru wa Mungu, lakini ni siku ya Mungu pamoja na wanadamu. Mwisho wa siku tunakuja kugundua kwamba ataileta hii ili itasimama kama sheria, akitetea Jumapili kama siku ya ibada, na dunia nzima kutokana na kwamba ishamtambua kama kiongozi mkubwa wa dini itaipokea swala hilo. Na nadhani tutakapoendelea kujifunza tutaona jinsi atakavyotumia au mbinu ambazo zitatumika ili kuweza kusimamisha jambo hilo.
Yeah, asante sana Brian. Amezungumza kwa mapana. Shamra shamra zote hizi za kumpokea Papa katika kufikia nchi fulani na matukio haya ya kumpatia heshima, haya yote ni maandalizi ya kumfanya kuwa kiongozi mkubwa wa kukubalika na ulimwengu. Na hapo ndipo kipindi ambapo itafikia wakati wa kuweka alama yake ambayo itakuwa ni siku bandia ya ibada, ibada ya siku ya Jumapili. Na itakapofika huo wakati, ni wazi kwamba itakuwa vigumu kwa wengine wote kuiendea kile ambacho amekianzisha, na ni amekianzisha mapema sana. Katika kipindi hiki kuna maandalizi mengi madogo madogo ambayo yanafanyika katika kumtengenezea njia ya uwazi ya kwamba sasa yeye anafaa kuwa kiongozi wa kidini na maadili, na yote hayo na yote yatakayofanyika yote yanafaa katika hali ya ubinadamu na katika hali ya udini. Lakini ukiwa kama Mkristo unayefahamu kweli za neno la Mungu, utakubalije kwenda katika alama yake? Utakubalije kwenda katika siku bandia ambayo ataiweka Papa? Ni wazi kwamba neno la Mungu litabaki kuwa ulinzi tosha, lakini pia na msingi wa neno la Mungu utabaki kutuchunga sisi katika kuijua kweli ya Mungu. Tukukumbushe tu kwamba ni pambano ambalo liko hivi karibuni, sio kwamba tunakupa hofu au nini, ila tunatamani upate hamasa ya kujifunza neno la Mungu na kuifahamu kwa undani zaidi kweli ya neno la Mungu, ili zikapate kuwa kinga na wewe dhidi ya dhambi ambazo zinawezekana kuepukika. Tutajifunza hapo mbeleni namna gani mambo yatakavyokuwa.
Unatamani kuzungumza jambo kwa ufupi tafadhali?
Na mwenyekiti, kuna kitu nilitamani niseme kidogo.
Yeah.
Ukisoma aya ya pili ya Ufunuo 13 inasema huyu mnyama alifanana na chui.
Mhm.
Tutasoma somo la kesho, kuna mnyama mwingine ana sifa kana kwamba anafanana na mwanakondoo, lakini huyu anafanana na chui.
Mm.
Tukisoma sura ya 7 ya kitabu cha Daniel tunaona kwamba chui alifananishwa na ufalme wa Ugiriki au Yunani.
Mm.
Sasa ukiangalia sifa kama tulivyosema kwamba huyu mnyama anawakilisha utawala wa Papa, kwa kweli ukifuatilia mfumo wa mafundisho ya Kanisa Katoliki utakuta kwamba falsafa ya Kigiriki imekita mizizi, kwa sababu ukiangalia fundisho la mambo ya kutokufa kwa roho ambayo inaunda sehemu kubwa ya mafundisho na inaweka watu kwenye ibada ya watakatifu, inaanza kuwapeleka kwenye mambo kama hayo na mengine mengi, yote yanatokana na falsafa ya Kigiriki. Kwa hiyo unaona, yani kwa kweli anavyofananishwa na Ugiriki naona
Inakidhi vigezo.
ya.
Asante sana ndugu Julius. Hatimaye tunaona kwamba watu watakaokuwa wakishika amri za neno la Mungu, amri sahihi sana sana siku ya ibada ambayo siku ya Sabato, na itakayokuwa kama muhuri wa Mungu, wote hao watahafifishwa na hii sheria itakayokuja, na ndicho kitakachokuwa kipimo pekee kwa Wakristo wote kwa kile ambacho tumekifahamu juu ya kweli ya neno la Mungu. Basi ungana nasi pia katika siku ya kesho, siku ya Alhamis. Tutakuwa na kichwa somo kinachosema mnyama kutoka katika nchi. Huyu ni mnyama mwingine. Tamani kuwa na hamasa, mtazamaji unaotufuatilia, kuzidi kujua huyu mnyama ni yupi. Basi kwa kufunga, ndugu Brian, tupatie ombi.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya somo hili. Kristo, yapo mengi ambayo tumeweza kujifunza. Huenda mpenzi mtazamaji, wengine wamepata maswali. Kristo, naomba tukapate kuwafafanulia na wakapate kuelewa yaliyo mapenzi yako katika neno hili. Haya yote tunajifunza ili tuweze, itakapofika mwisho wa wakati, tuweze kutegemea neno lako na kuamini wewe. Tutie nguvu, tukutanishe tena kwa siku ya kesho kwa ajili ya somo lingine, kwani tunaomba kwa Yesu Kristo. Amen.